Ujambo ndugu mtazamaji wa MWK Television, karibu kujiunga na kipindi cha Gospel ambacho kinakujia nami mtangazaji wako Esther Daniela. Kwa hiyo nakuomba usisaulike kuaimer, kupartager, kucommenter na pia kujiabonner. Na katika kipindi cha siku ya leo cha Gospel tutakwenda kumpokea ndugu yetu Michel ambaye atatuambia kuhusiana na kazi yake ya gospel, kipi ambacho amewahi kukifanya na kipi ambacho anatarajia kukifanya na pia nini ambayo imemvutia katika mziki ya gospel. Ndugu Michel, jambo na karibu.
Jambo sana na nashukuru sana, asante. Yeah.
Asante sana. Labda kwa watazamaji unaweza kuwaambia nini?
Yeah, kwa majina ni Michée, sio nasema Michée ADORAPPEUR. Voilà. Na ndio hivyo. Nimepata.
Labda kwa watazamaji unawaambia nini katika hali ya mwanzo?
Kwa tuwasalimu watu ambao tunawapenda na tuenjoy pamoja huu muda.
Asante sana. Na kuhusiana na kazi yako ya gospel, labda tuambie umeanza mziki ya gospel wakati gani?
Ya muziki ya gospel nilianza ilikuwa mwaka 2015. Ya 2015 ndio nianza kazi ya muziki, hapo ndio niingia mkorali. Ya, na carrière solo nianza mu 2000 2018. Yeah.
Maana ulianza mkwaya ilikuwa mu 2015 na career solo yako kaianza mu 2018.
Yeah.
Labda tuambie, je, uko ndani ya kwaya ama unafanya yote kwa pamoja?
Yeah, nafanya yote kwa pamoja. Niko mkorale mais aussi nafanya carrière yenye iko solo ndani ya kujitegemea mwenyewe.
Asante sana.
Yeah.
Na tokeo umeanza kazi ya gospel, ushawahi kufanya nini?
Na kufanya nini mu donc okay.
Kama kikazi, concert, featuring na wasanii?
Sawa. Tangu nilianza nishafanya kwanza kazi nyingi, nishafanya kazi nyingi, maenregistrement za audio siwezi kuhesabia ni ngapi, ni mengi. Concert nishafanya mbili, ya concert nishafanya mbili, voilà. Zile mbili ni mie comme mie, mais avec groupe et tout, chorale, donc je nikahesabia ni zaidi hata ya sita hivi.
Asante sana. Na ukiwa msanii wa kujitegemea, tuambie una album ngapi zako kibinafsi?
Album bah, nakumbuka mwaka 2022 kama sipitiri ya nilikuwa en préparation album, mais malheureusement sikuitoshaka na tokuwa jatanza kuisha. Sasa sikuitoshaka, nikatosha kama nusu hivi, nyimbo kama tano na ilitakiwa nyimbo 10. So kwa sasa nikasema album sina, album sina, ila njo jitihada tu kwamo, donc njo tuko tuna prépare mu yane.
Asante sana. Na ulivyokuwa unaimba, kuna watu ambao walikuwa wanakuwa na maconfusion, wanakuwazia labda uko slammer na wengine wanakucompare hivyo. Tuambie kiwazi, wewe ni nani?
Ya, mi niko chanteur rappeur. Njo adorateur, donc adorateur rappeur. Yani nafanya style sana sana ye napitia message yangu kupitia sana sana rap, ila na kuimba tunaimba na slam aussi tunapima, donc niko mkulera mingi ya muziki mimi na ye comme identité ni rap ya na R&B. Yeah.
Na nini ilikuvutia sana uingie mu muziki ya gospel?
Kwanza njua kutukuza tu Mungu, njua kutukuza Mungu, ila mwanzo wakati nianza fanya muziki haikuwa ndio malengo. Yeah. Haikuwa ndio malengo wakati nianza imba niingia mchoral, donc le but c'était quoi? Ni kusema kesho makesho ko faire musique profane, alors uende mnani, uende mu chorale ujifunze, ukuwe na sauti ya mzuri et puis voilà, on fait musique profane. C'était ça le but, mais ça tulifika kwa Yesu sasa, en fait akatubriser, akatutransformer directement, ikachange du fur et à mesure tu atembea naye, analeta maono mapya, anatuonyesha yengine manière ya kumtumikia. Donc mimi sikuwa j'attendre que kwanza ndakuwa hata rappeur et tout. Sikia nikusema nianza mu carrière 2000, 2000, 2018, mais nikianza rap ilikuwa mu twenda presque mu 2000, 2020. Yeah.
Ya, na kivyako gospel unaikamatia kama nini?
Gospel kama kama nini? Naweza nikasema kwa gospel kwangu ama kazi ya muziki pori nifafanue kiwazi. Ya, kwanza ni juu ya kutukuza Mungu na kupitia message. Moi je suis déjà timide, nakuwa timide sana, donc mkongea timidité kwa mingi, mais on a meilleure façon ya kupitia message yangu ni kupitia nyimbo, donc ya meilleure façon ya kujiexprimer mbeko na kwa kuimba. Alors sana napitia vile muziki na Kuesi kuleta zile mame kwa Kristo. C'est pourquoi mimi nafaka rap. Donc moi, je me concentre beaucoup plus, majorité ya public inaombaka Mungu niko aliteako sana ni jeunesse, yani jeunesse kuileta kwa nani? Kwa Kristo, yeah.
Na eske unafikiria kwamba miziki ambayo unakuwa naimba ama chansons unatoaka zinakuwa zinavutia sana jeunesse wala zinakuwa na impact ya kabambi sana ku jeunesse?
Yeah, of course ziko na impact ya kabambi kwa sababu tuko na maushuda, sino kama sisi tushacha depuis tulianza, tuko na maushuda. Et j'aime une chose avec les rap gospel hapa kwetu hivi ilikuwa iko un peu difficile parce que mtu kwanza kusikia hata mkanisa bakupokee wewe ndio fe mzinga sikia rap, nasema analeta dunia mkanisa. Mais avec le temps tunasikia que message iko positif a changé, message est changé. Donc manière ya mtu mwenye atezimba, donc ni couleur yetu ya muziki ndio na changé nikasema. So watu wakia comprendre que kwanza premièrement ni message iko positive na tunaongelea ni Yesu Kristo. Donc hakuna kinyume na Yesu Kristo na maushuda ni ile jeunesse kuna gisi banarudilia Kristo, tuko ma témoignage batu wenye barudilia Kristo kupitia ma événement manini, ma contact, batu wanapenda ba encadrer tu kumfuata Kristo. Donc déjà ni matunda na ndio malengo tuko nayo.
So na tokea umeanza kazi yako, una mtu ambaye anakusaidia kikazi?
Naweza kasema kwanza najipeleka mimi kama mimi tangu nianze mziki, mimi kama mimi na Mungu ndio anawezesha vile, kwa sababu nikisema nikale chini niangalie kwanza madépenses tu yote nishafanya mpaka hapa sai, ingekuwa tu d'un coup mtu anakuya mkisho unaangalia pesa unasema na siwezi ama nitashindwa, lakini na Biblia kwa sema sisi tunaweza yote katika kutia nguvu. Alors Mungu atufortifie du jour au jour, tunajikuta tuko tunafanya binafanyika. Donc Mungu anatupatia maono tufanye kitu fulani, hauna kitu, hauna mwanzo, mais unaitia maombi na unafanya ile kitu unafanyika. Donc hatuna sponsoring juu ya hii kazi, ni sisi wenyewe.
Na so unafikiria kwamba hakuna labda watu ambao wanaweza kusaidia kikazi ama hapa nyumbani hakuna watu wa kuweza kusapoti muziki ya gospel?
Oh, naweza kasema wako tu kama naweza sema abako jua nini bako msanse gani bako kwa juu kuko ndio banasaidiaka na kwa wenyewe basaidiana wazo, nikasema na muda nao hajafika jua wakati utezi endea mtu unakimbia mtu ambaye Mungu mtu akusaidie kukazi fulani ama uko na malengo fulani, unachukua mtu unaweza kusaidia, lakini atakusaidia. Na wakati utezi endea mtu anaweza kusaidia, unamwambia mimi nakusaidia. Kwa nikasema kuwa na muda nao hujafika na ile moyo si ya kusaidia sana hapa kwetu, mimi sioni tofauti na nje. Hapa kwetu haiko sana tofauti na nje, mais tunajua avec le temps plus tuko tunaendelea, tuko tunaévoluer, wale watu watajitokeza.
So na kutokana na hali ya nchi kwa sasa, kutokana na hali ya wasiwasi, hali ya usalama mdogo ambayo inakuwa ndani ya nchi ya Kongo, je, unafikiria kwamba kazi yako inakuwa ikifanyika vizuri vilivyo kutokana na hali ya nchi kwa sasa?
Yeah. Ndiyo inafanyika vizuri kwa sababu siwezi kasema par rapport ya hali ya nchi yetu kwa mosa itanifanya ni nani nisifanye kazi ama nisitumike, nisiweke bidii. Et d'ailleurs najua mama bien tena kufortifier mtu, unaona, kwa juu kuko benye wakati bankuwa biko déstabilisé, unaona. Alors mimi nadhani meilleure façon ni kuesie kubisha message na kumwonyesha kama Yesu anampenda. Yeah.
Na so fikiria kwamba watu ambao surtout jeunesse ambao unaenda kutangazia, wewe unasema ke unalenga sana jeunesse. Ufikiri kama kuhusiana na stabilité ya jeunesse, labda jeunesse itakuwa haiko sawa kutokana na hali ya usalama na utakosa gisi ya kuweza kujiexprimer mbele ya jeunesse.
Ah, bien sûr, nisema le but ni kukua sana jeunesse, mais public yangu kwa jeunesse tu. Tunaweza sema ku 100%, sema malengo yangu sana, nyimbo zangu sana zinagusia sana ni jeunesse. Zinagusia jeunesse, mais iko nani, iko universel, maki iko ngambo yote. Donc ni kuwazi tuhakikishe tunafanya iko tura, bien sûr, mimi mzee anaanza akasikia, anasikia message inapita, mtoto anasikia message inapita, ila malengo sana sana.
Na katika hali ya matayarisho kwa sasa unatarajia kufanya nini?
Ah, okay. Ba, kwa sasa tuko niko en préparation ya album mu hii 2025. Préparation ya album na mimi naespère que Mungu atawezesha itafanyika na après l'album niko en préparation ya kufanya soirée acoustique hii année. Donc tunaespère que vitu vitakuwa vikubwa tena vingi zaidi. Juu album yangu itaporte titre za mingi sana tofauti na gisi tulikuwa tunawazia ama tofauti, naweza kasema inaporte hata trois albums mule mule ndani.
Yeah.
Na so tuliona mapicha zako, hatujui ulikuwa kwa award gani, tuliona mapicha Adorateur, sijui ametoka wa kwanza. Labda tuambie kuhusiana na picha ambazo zinasambaa mitandaoni kwa sasa.
Okay. Yeah, tulikuwa mu award, tulikuwa mu award gospel ya radio Les Messagers du Peuple. Ilifanyika le 26 janvier na le 2 février. Donc voilà, dimanche passé, dimanche antérieur. Alors tulikuwa pale vile na Mungu akasaidia akawezesha tukafaulu, donc comme meilleur artiste de l'année 2024.
Na so kutokana na matokeo uliurizia kabisa na ukaona kwamba unaweza kuendelea kufanya kazi yako vilivyo.
Yeah. Of course nitoka kwanza kwa siri. Oh, naweza kusema kwa
Labda tuambie kuna kitu ambacho kesho kinaweza kufanya ukaacha mziki ya gospel kama changamoto?
yeah. Ndio. Kwanza nikirudia pale vile kitu kenye mimi nilipenda sana na effet ya kuparticiper, action ya kuparticiper mu award ilikuwa ni ile tukutafuta kupitisha message. Mimi sikuwa nalinga sana kutoka wa kwanza wa pili kwa sababu njoo tatu mara tatu na participer mu award. Yep, yeah. Alors mimi nilikuwa penda vike nitokaka nikarudia tena ifalo tena nionyeshe kama niko hapa hivi na kuko mtu anafanya style hivi ya muziki hapa hivi kwa njia ya kutaka kumtukuza Mungu. So naweza nikasema kuwa nilikuwa mmoja malengo ambayo ilituma mimi na participer mwile nani mwile ile competition. Kwa hiyo naweza nikasema kuwa nilizia na nilifurahi tena kuparticiper kwa sababu ilipitikana na tukutarajia matokeo gisi ilikuwa
Na kwa hiyo unapenda sana mziki ya gospel.
sana.
Na ni changamoto gani ambayo inaweza kufanya kesho ukaiacha? Ukasema mimi naachia hapo.
Moto akosi siku Mungu ataniita, donc siku mimi nakufa peut-être, mais et puis
So kwa hiyo tusifikirie kama siku moya Michee ataacha mziki ya gospel.
non, non, non. Vraiment ile sidhani kama itafikia. Hata tujikute kesho ama kesho yake tunaoa entre parenthèses, mais kwa kusema sisi itezi itapuse tunaiacha, donc tuendelesha tu kufanya kazi ya Mungu.
Katika hali ya malizia malizia, labda nini unaweza ambia watazamaji na wale ambao wanakuwa wanashabikia nyimbo yako ya rap?
Kwanza message ya kwanza ni nikwambia kwanza kila mtu anifuata sasa hii. Moya akubali Yesu aokoke. Aokoke na nasema okoke kwa sababu ni terme tuko tembea na sana isi kuokoka ya nyimbo itakia disila na kuambia watu tu kuwa kazi na message yenye tunaporte ama itaporte msiku zinakuya itakuwa tofauti sana. Bon, moi je le sens parce que la manière dont Mungu kwa inspiré kuandika et album niko nasema, donc mimi najiattendre que itakuwa message yenye itakuwa tofauti sana na nyimbo zinifanya hapo mwanzo. So watu tu wazidi kutunga mkono na kutusapoti na kufuatilia kazi zetu ili tuzidi tena kupandisha jina la Yesu juu zaidi.
So na kutokana na hiyo rap ambayo unafanya, unaona kabisa inakuwa na impact kabambi sana kwa Wakristo ambao unakuwa ukiimbia, na kutokana na vile watu hawazoei sana ku muziki ya rap. Na labda Biblia labda kuisema, tuambie, je, inakuwa na impact kabambi sana mu community ambayo unatumikia?
Okay. Sijui unaweza kaniruhusu mimi nikuulize swali? Unaweza kaniruhusu? Okay. Mi nikizani maeglize zetu style congolaise yenye tuko nayo ni nani ni rumba, si vile njo yetu shia Wakongomani na inaimbiwa mkanisa. Donc njo couleur ya Wakongomani ile. Alors Fally anafaa rumba, anafaa rumba, unaona. Donc pour dire que musique ni couleur. Le problème haiko kusema nani, haiko kusema couleur ya musique, mais le problème c'est quoi? Ni message yampita mwile na mwile kitu kwafanya. So mi naona meilleure façon yenye na mi rap yangu mi nasema ni appel, ni appel parce que j'étais convaincu à 100%. Hakuna siku mtu akanisha kaanza ambia banaandika rap wanafanya hivi, hapana. Ilikuwa juste ni Mungu ndio ananiambia à chaque fois niko naimba, niko naimba, niko naimba, mais Dieu me disait que akunita mtumikie mwile manière. So wakati ni rap ya kwanza nilisikia sasa kuko nani ko fardeau mwe venye mnafanya ni mimi natoa. So naweza nikasema kuwa ni meilleure façon eta nisema comme ça ni jeunesse, donc mina que jeunesse ko inapelekwa sana na nani na style ya vile ya muziki. Yeah, alors ni meilleure façon ya kugagner jeunesse facilement, kuonyesha kwa Yesu kuna kwa kila kitu.
So vizuri sana, labda katika hali tu ya malizia malizia, tunaomba akapela.
Acapella. Okay. Ongea vijana, nachukua nafasi hii kuongea nanyi vijana.
Mliopata neema mpaka sasa muna hema, ni jambo la neema. Mungu ametenda mema kwa ajili yangu mimi nanyi mpaka sasa tuko wazima, amen. Sio kusema kuwa Bwana Mungu hawaoni mnayoyafanya, tafadhali naomba chunguzeni, mwingiapo mtokapo, tena mwe makini, kwa sababu mwovu shetani anatamba ulimwenguni kwa njia mbalimbali, anataka kuangusha, anatumia vya dunia vya kufurahisha, ila upendo wako kwake Baba hii nashusha kwa makini, mahusiano sichokaribisha. Jua kuwa Bwana Mungu anakupenda sana, unayo nguvu ya kujenga nyumba yake Bwana, usitumie kwa kufanya mambo sio na maana. Wewe kijana, tafadhali sana sikia mwenendo wako na matendo yako yashuhudiwe vema na watu kijana, na sio zaruliwe. Uwe barua njema unatakiwa husomewe na taifa lote kikweli likuelewe.
Asante sana, asante sana. Na so umetuambia kwamba unalenga sana vijana.
Yeah.
Je, wazee hawawezi kuhusika kabisa na rap ambayo unaifanya?
Bwana, niseme nani message na pasi ni juu ya watu yote. Nikizani pour que niweke mpe wazi pale vile nyimbo zangu sana zenilifanya awali zinaenda sana mcadre ya kumsifu Mungu, donc zina mcadre ya louange, adoration, nyimbo zinifanya mwanzo. Sasa nyimbo zenye zitakuya msiku zinakuya ni nyimbo zenye zinashauria sana na zinashauria sana. Donc kuko partie tuongea juu ya jeunesse, tunaongea juu ya vitu tunaishi, tunaongea juu ya nguvu ya msamaha. Donc niseme muko presque kila message kwa kila mtu, ikuwe mzee, ikuwe kijana, ikuwe mtoto, donc kila mtu atajiretrouver, kila mtu Mungu atamwongelesha.
Asante sana, labda tukushukuru ndugu Michee kwa kuweza kuitika mwaliko kwa siku ya leo.
Na mimi nashukuru sana na asante sana kwako dada mtangazaji na kwa Mwanaweka ya TV kwa kutupokea kwa siku ya leo. Yeah.
Asante sana.